Ni mwaminifu. Nasema asante kwa wakati huu kwa mtazamaji wetu na msikilizaji, mbariki popote alipo, neno lako linapokuja katika jina la Yesu Kristo, naomba na tatukuamini. Kwa majina naitwa Dancan Baraka na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Amen. Jitambulishe.
Kwa majina naitwa Conrad Waswa na Mianya, nimeokoka, Yesu ni Bwana na nampenda Mungu kaa kiongozi na maisha wangu.
Nataka tusomewe neno la leo. Tutaanza na Isaya 49, atatusomea mstari ambao ni wa 15 mpaka 16. Mungu atatubariki.
Isaya 49 mstari wa 15 inasema hivi: Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa hawawezi kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Amen.
Amen. Andiko inasema, inauliza swali, je, mwanamke ambaye amezaa mtoto anaweza akamsahau ambaye amezaa na tumbo lake, ambaye amembeba miezi 9? Maandiko inauliza, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto ambaye amemnyonyesha? Naam, Mungu anasema naam, mwanamke anaweza kumwacha mtoto, lakini anasema yeye hawezi akanisahau, hawezi akakusahau. Nimekuja nikwambie Mungu bado hawezi akakusahau. Wanadamu wanaweza kukusahau, wanadamu wanaweza malizana na wewe, lakini yeye anasema hatakusahau. Na ndio wakati kama huu, imefika wakati ambao ni msimu wa Christmas, nimekuja nikwambie Mungu hajakusahau, bado yuko na wewe. Na ndio anasema akiendelea kusoma mstari ambao ni wa 16, ndio anasema amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Inamaanisha wewe maisha yako yako kwa mikono ya Mungu. Wewe usikate tamaa wala usivunjike moyo. Wewe endelea tu kumtumainia Jehova kwa sababu anasema yeye hawezi akakusahau. Ndio mwanadamu anaweza kukusahau, lakini yeye hawezi akakusahau. Nataka tusomee neno ambalo ni la pili ambalo linatoka katika Jeremiah chapter 5, chapter 1 verse 5. Sorry, Jeremiah chapter 1 verse 5.
Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla sijakutoka tumboni nalikutakaza, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndio mataifa.
Amen.
Oh yes. Amen. Anasema amefanya kabla hujazaliwa alikujua, kabla hujaumbika katika tumbo la mama alikujua, na akakutakasa, akakufanya uwe nabii wa mataifa. Hiyo hali ambayo uko nayo ni wewe ujitabirie. Tafuta Mungu kwa sababu anasema kabla haujazaliwa yeye alikujua. Anajua mahali ulipo, anajua kwa familia uliozaliwa, anajua hata wazazi ambao ni wazazi wako, kwa kila kitu ambacho kimepita kwa maisha yako, Bwana anasema anajua, maana alikuumba kabla hujaumbika, kabla hajakuweka katika tumbo, maana ulikuwepo katika mpango wake, ulikuwepo, lakini kabla hajakufanya uwe katika tumbo la mama, anasema alikujua. Sijui unaweza kuwa unapitia kitu gani, sijui unaweza kuwa unapitia mangapi, lakini nimekuja nikwambie Bwana anasema anakujua, na usivunjike moyo wala usikate tamaa. Endelea tu kumtumainia Mungu, endelea kuomba tu Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na anajibu kila wakati. Na ndio Daudi anasema, nitayainua macho yangu nitazame milimani, mahali msaada wangu unatoka ni ule aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wetu unatoka katika Bwana. Wanadamu wakikusahau, enda kwa sababu tuko na Baba ambaye ni Baba wa mataifa. Enda tumwambie shida zetu, na anasema.